SERIKALI yangu ikiingia, tutaanza kujenga airstrip, kiwanja ya ndege tutajenga hapa Danaba. Wa vijana wakati wanataka kuona mbunge yao lazima niwatumie ndege, chopa iwachukue ilete Nairobi inshallah taala, wakunywe chai na mbunge yao. Nasema ya kwamba tuko na barabara mbaya, nyinyi ndio mumeleta ngozi mbaya, mulichagua mtu ambaye hana sera. Inshallah taala barabara kutoka Danaba Qarsa Abula tutafanya tarmacking kubwa inshallah taala. Ndani ya Danaba tutapiga kilomita 30 lami katika tauni yetu ya Danaba. Amua raundi hii watu yetu waende mbele, wa vijana wapate kazi, wa vijana takribani 50 tupeleke, tutengenezea hawa passport tupeleke nchi ya nje inshallah taala. Nitakuwa na PA nne ambaye atakuja kunifanyia kazi inshallah taala. Wazee nimebeba ahadi, kijana yetu akiingia kwa kiti nitapeleka kila mwaka kutoka Danaba wazee sita haji inshallah taala. Nawaambia mwenye ili mtu ambaye anataka kura kutoka Danaba lazima apitie kwa niaba ya bunge yao, tuketi tuandikiane maktaba, niseme mutapatia nini wa jamii yetu, kama ni waziri, kama na PS, tuandikishane, tukuwe na maktaba, wazee wafurahi, mimi namfurahie, alafu watakaribisha kama jana vile mimi nilikaribishwa kama president. Ile gavana anataka kiti lazima ashikane mkono na mgombeaji wa kiti cha mbunge wa Wajir North Amin Hassan Mohamed. Mimi nahakikishia jamii yetu ya kwamba mimi nitakuja kuwa na gavana mzuri ambaye ataleta maktaba mzuri, ambaye atakuja kuleta development, ambaye atakuja kupatia wasichana kazi, wa vijana kazi. Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi inshallah taala. Tutakuja kuwa na power station hapa Danaba, kila mtu akunywe maji baridi, sitima, watu ya welding wakuwe na sitima, mahospitali zikuwe na sitima, shule ikuwe na sitima. Upande ya bazari watu wetu wanafanyiwa ubaguzi sana, bazari hatupati vile inatakikana inshallah taala. Kwa serikali yangu, serikali ikiingia, watu wa vijana watakuja kupata bazari na wasichana wetu inshallah taala. Wasichana wetu inshallah taala, Yorobede nitakuja kujenga soko kubwa, soko kubwa, soko kubwa inshallah taala. Nikiingia hawatauza amboga ndani ya mchanga. Nikikalia kiti na hakikisha nimejenga orphan center, madarasa ya mayatima kubwa na boarding yake.